Mambo vipi mwana SNS, hii ni Big Time, mimi naitwa Sadi TZ. Nenda pale Instagram kanicheck kwa jina la Sadi TZ_official, itakuwa imekaa vizuri kabisa. Lakini pia endelea kusubscribe hapo kama hujasubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia mwana SNS, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, iwe ni Instagram, Facebook ama TikTok kwa jina la Simulizi NaSauti. Lakini pia nipo TikTok kwa jina la Sadi_TZ, unanipata pia kule, tunashare na kuongea vitu vingi pamoja. Bana, kwa siku ya leo kwenye Big Time nipo na ngoma ya kwake Diamond Platnumz mpya kabisa inaitwa Joy, ambayo alitoa usiku wa kuamkia leo kwenye digital platform zingine, lakini YouTube video yake imeingia mchana wa leo na inafanya vizuri mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ndani ya muda mchache na views zaidi ya 200,000 na ipo trending nafasi ya 5 YouTube nchini Tanzania. Kwa hiyo naona pia ikifanya vizuri, ama inaweza ikaenda hata trending nafasi ya kwanza. Lakini ukiangalia kwa upande wa Boomplay, Joy ndani ya muda mfupi tu imekaa trending namba 1 pale, na nikija katika upande wa Audiomack pia ipo trending namba 1. Boomplay tunazungumzia zile top searched song, ipo pale namba 1 ngoma hii ya Joy. So ni ngoma nzuri sana, ngoma ambayo ina mahadhi ya kuenjoy, kufurahi, yani kula bata. So ni ngoma ambayo itakuwa inatumika sana kwenye maeneo hayo, na ukiangalia tukizungumzia Joy tunazungumzia shangwe, furaha kubwa, yani furaha fulani ambayo imezidi, au sio bana? Na Diamond Platnumz kwenye video ya ngoma hii ameonyesha namna ambavyo mtu anakuwa na furaha ambayo imezidi, na kwenye masuala ya video Diamond Platnumz ni mnyama kweli kweli. Nizungumzie ngoma hii ya Joy katika upande wa audio, maudhui, uandishi. Nimeona kuna comment tofauti tofauti kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba hakuna kilichobadilika kwenye Enjoy alioimba na Juma Jux, na hii ngoma hii pia wamekutana. Lakini pia ukiacha hivyo kwenye Happy ambayo imetoka siku 13 zilizopita, lakini ukiacha hivyo ukija Joy, yani kuna vitu ambavyo havitofautiani. Ukiangalia Diamond Platnumz kwenye ngoma hii anazungumzia mapenzi, yani ni kama sio vitu ambavyo anaweza kuvipa kipaumbele sana. Yeye anachotaka kikubwa ni kuenjoy, kwa sababu pia maisha ni mafupi, yani ni kufurahi, ndio hiyo joy sasa, au sio bana? Lakini pia ukija kwa upande wa enjoy ndo kama vile alivyokuambia bana, kama kupenda bora nimpende mama yangu, umeona bana. Juma Jux the same pia alikuwa anazungumzia kwamba vitu fulani mapenzi pembeni, issue ni kuenjoy, bora ni enjoy. Lakini pia ukija kwenye joy, ukija kwenye happy ndo vile vile jamaa anakuambia uchukue milioni 20 cash usend kwa ex wake, amesha move on na nini, anaonyesha ni kufurahi na vitu kama hivyo. So ni ngoma ambazo zinaendana kimaudhui. Si mbaya kwa upande wangu kwa sababu let's say tunazungumzia ngoma za watu ambao wameumizwa kimapenzi, maudhui yanakuwa yanafanana. Sema kitu ambacho kinatofautiana ni mashairi. Yaani unakuta huyu kaandika kivyake, lakini tutarudi pale pale kwenye maumivu. Ukija mtu mwingine labda maumivu yake labda aliumizwa, ameachwa, sasa hivi mwanamke anamrudia, ataandika kivyake. Huyu labda anaomba, labda ni ngoma za kuomba msamaha. Zinakuwa na maudhui yanayofanana, lakini mashairi yanakuwa tofauti, melody tofauti na nini. Hicho ndo kitu ambacho kinazingatiwa kwenye ngoma za namna hii. Lakini kwenye maudhui kufanana, ni vitu ambavyo vipo, kwa sababu mtu ambaye aliimba ngoma ya birthday, mwingine akiimba birthday, huwezi kuambia kwamba ameiga, ila tu kitu kikubwa mashairi, melody, beats na nini vinatakiwa vitofautiane, lakini maudhui kufanana sio kitu kibaya kwenye muziki. Na kwa upande mwingine nikizungumzia pia kwenye maudhui, kwa nini pia ngoma hizi zinafanana kimaudhui, inakuwa ni moja kwa moja direct, ni kwa sababu ya maneno ambayo yametumika si tofauti sana, yani hayana utofauti mkubwa. Kwa sababu nikizungumzia kwa mfano Enjoy ambayo ni Jux featuring Diamond Platnumz, ni kitenzi, maana yake ni kufurahia ama kupata raha kutokana na kitu fulani. Hiyo ndio enjoy. Sasa unaona bora ni enjoy, I enjoy music ama enjoy your day, kwamba furahia siku yako, ninafurahia muziki. So ni kitu ambacho nakipata kutokana na kitu fulani, umeona bane. Lakini pia tukizungumzia happy, happy ni kivumishi, inavumisha, yani maana yake ni kwamba kuwa na furaha ama kujisikia vizuri zaidi, umeona bane. Nikikupa pia mfano, mtu anaweza kusema I'm happy today, kwa hiyo nina furaha leo. Lakini tukija kwenye upande wa joy, joy tunazungumzia hii ni nomino, joy nomino, maana yake ni furaha kubwa au shangwe. Kwa hiyo sasa Diamond Platnumz Ngoma yake Joy isingeweza kutofautiana sana na Happy, kutofautiana sana na Enjoy, kwa sababu ni mule mule. Na ngoma hii imewakutanisha tena Diamond Platnumz na Jux. Na niweze kuzungumzia kombo ya Jux na Diamond Platnumz ni nzuri sana, lakini pia ukimwongeza S2Kizzy amekuwa akiwapatia sana. Kwa hiyo watu watatu wakifanya kitu kwa pamoja, chemistry yao ni noma sana. Tuna wasanii tofauti tofauti ambao wakikutana kwenye ngoma pamoja wanaua. Sasa kwenye ile list ongeza pia jina la Jux pamoja na Diamond Platnumz. Tunajua namna ambavyo Diamond Platnumz akifanya kazi na Rayvanny inakuwa noma, Diamond Platnumz akifanya kazi na Zuchu inakuwa noma, lakini pia Diamond Platnumz akifanya kazi na Jux pia inakuwa noma, inakuwa nzuri sana. Hata kwenye ngoma hii umeona namna ambavyo Diamond Platnumz ameanza, Jux amekuja kupokea, ni ngoma kali sana na ni ngoma ya kufurahia, ngoma ya kudance. Lakini pia Diamond Platnumz ni master wa kuhakikisha kwamba ngoma zake kama hizi ambazo analenga soko la kimataifa zisiwe na maneno magumu, maneno machache, style za kucheza kama hapo Ikwe Ikwech, noma sana. Yani watu wanacheza, watu wanafurahi, watu wanaenjoy na nini. Mimi kwangu ni ngoma ambayo pia ikiwekewa mkono zaidi, yani promotion zaidi, inaweza kufanya vizuri hata nje ya nchi. Alikuwa anaelezea namna ambavyo show ilianza, akatukanwa wewe, lakini alivyofanya promotion zaidi ngoma ikabutuka. Tukaja tukamwona Chris Brown pia akifanya challenge na nini. So kwenye ngoma hii pia natamani afanye hivyo, na sitamani kuona anaipandishia tena ngoma nyingine. Unajua Happy bado ilikuwepo ipo, yani watu wanazungumza bana, tunaona huku Bien na Alikiba ngoma yako hivi, Happy iko hivi, yani bado ni ngoma ambayo ilikuwa kwenye ushindani, ngoma ambayo bado inafanya vizuri. Kwa hiyo kuitupia hii Joy, sijajua yeye amepanga nini Diamond Platnumz, lakini nilitamani kuona Happy ikipata gap. Lakini kwa sasa hivi pia msanii akurupuki tu kusema anaachia ngoma, kwa sababu kuna kusubmit kazi kwenye hizi distribution company. Kwa hiyo lazima kwamba alipeleka Happy, alipeleka na hii, so ni muda ambao ulipangwa hata kabla hajaachia. Na utaratibu wake sasa hivi ni kwamba chuma linatoka, nyewe mashabiki mnakutana nalo bana, Diamond kaachia ngoma, kaachia ngoma, hajatangaza kupitia lebo, labda WCB kwenye page yake au yeye mwenyewe, alafu YouTube anawaletea video kabisa. So ni utaratibu ambao umekuwa kwa Diamond Platnumz. So nilitamani kuona inaipa gap Happy, lakini kwa sababu imetoka, so asidandishie ngoma nyingine, itakuwa ni kuziua kazi zake mwenyewe. Lakini kwangu mimi ni ngoma nzuri, ni ngoma kali. Namna ambavyo inaondoka ukiangalia ndani ya muda mfupi, Boomplay pale ipo namba 1 katika upande wa top searched song, lakini pia ukija upande wa Audiomack ipo vizuri, unaona namna ambavyo inaenda. Lakini pia kitu kingine ambacho kinazungumzwa ni upande wa maudhui. Maudhui yanafanana kwamba ngoma hii Jux na Diamond Platnumz wamerudi kwenye Enjoy, lakini pia bado Diamond Platnumz amebaki kwenye Happy ambayo imetoka siku 13 zilizopita. Ni kweli ngoma kimaudhui sio shida kufanana, ila tukija kwenye upande wa mashairi usije ukachukua ya mwenzako. Ukija kwenye upande wa melody usije ukachukua bila ruhusa. Ukija kwenye upande wa beats, yani production kwa ujumla na vitu kama hivyo. Lakini tukizungumzia maudhui ya ngoma, kwa mfano sasa hivi tunaweza tukawa tuna ngoma ambazo zinahusiana na masuala mazima ya vifo, lazima tu itakuwa lale salama. Yani lazima utasikia lale salama, kuna nini? Yani kuna hata kama asiposema lala salama mtu atasema pumzika kwa amani. So umeona, so ni utofauti tu wa maneno, mashairi ni kitu ambacho ndo kinakuwa tofauti kwenye ngoma hizi. Hata ngoma za birthday, yani kimaudhui zinafanana, ila tu mashairi kila mtu ataandika kivyake, melody ya kila mtu itakuwa kivyake na vitu kama hivyo. So maudhui kufanana mimi kwangu ni sawa, kwa sababu ni kitu kile kile, Enjoy, Happy, Joy ni kitu kile kile, ila nilichopenda ni namna ambavyo Diamond Platnumz ametokea. Lakini pia chemistry yao Zombie, ukija upande wa Jux pamoja na Diamond Platnumz ni noma sana, wamekuwa na combination nzuri sana. Lakini pia kitu kingine nimpongeze Zombie, beat kali, ngoma kali. Nikija kwenye upande wa video bana Joma, umekuwa na mfululizo sawa video kali, na hii ni kutokana na Diamond Platnumz anawekeza. Lakini pia Diamond Platnumz juzi kati alisifia namna ambavyo una ubunifu mkubwa, namna ambavyo ni mwelewa, namna ambavyo unaweza kufanya kazi kwa haraka. So hongera sana, video kali sana sana. Yani hizi ni video ambazo ukiziweka kwenye tunasema kwenye briefcase yako, mtu akiwa anahitaji kwa ajili ya kufanya kazi na wewe, yeye mwenyewe ataogopa. Ngoma video kali, kichupa kikali sana kimenyoka. So big shout out kwako wote ambao wamehusika kwenye ngoma hii. Mimi naitwa Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.